Wakazi wa Nyabionza, wakulima wa kahawa, kwanza tunawapongeza sana kwa utaratibu ambao mlishirikiana pamoja na vyama vyenu vya msingi AMCOS kwa msimu uliopita. Mlipata hela safi hamkupata? Wangapi wanafurahia mnada hapa? Mikono juu. Sasa ni kwamba msimu wa kahawa kwa mwaka huu umeshafunguliwa toka tarehe 1 mwezi wa 5. Mheshimiwa Diwani, msimu wa kahawa umeshafunguliwa na sasa hivi tunachosubiri tu ni wakulima wakusanye kahawa yao kwenye vyama vya AMCOS alafu waiandikishe kwenye union tuwashe mnada. Mwaka huu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba bei elekezi mpaka sasa ambayo imetangazwa rasmi kama bei ya serikali kwa kilo moja ni kuanzia shilingi 1850. Kahawa oye! Na bei hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio kwamba ndio itabaki hapo hapo msimu mzima. Hapana. Bei hiyo itakuwa inaongezeka kwa kadri ambavyo bei ya kahawa kwenye soko la dunia inaongezeka. Kwa hiyo ningependa kuwapa maelekezo yafuatayo wakulima wa kahawa hapa. Moja, jamani, sasa hivi kahawa ni dili. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunapanua mashamba yetu, tunayatunza kama ipasavyo na tunauza kahawa kwenye lile soko ambalo serikali imetuelekeza. Sasa hivi kahawa mnadani inalipa. Kwa hiyo nilikuwa na washauri tuhakikishe kwamba mashamba yetu tunayatunza vizuri, lakini pia tunayapanua na pia tunatumia miche iliyoboreshwa kutoka TACRI ili tupate mavuno zaidi. Kahawa oye! Nashukuru.
Haya, makofi jamani kwa mtu wa kahawa. Haya, kwa dakika chache mtu wa ushirika azungumze kidogo kuhusu faida ya hiyo ushirika na nini mipango iliyopo sasa ili kuhakikisha mkulima ukichacha fedha badala ya kwenda kuchukua hela ya moto ya yule mfanyabiashara anayekuja kukata hela nyingi karibu anakuibia mzigo mzima. Je, ushirika umejipangaje ili kuhakikisha angalau unanusurika kidogo wewe mkulima na unapata faida za zao lako?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa upande wa ushirika, vyama vyote vya ushirika kupitia chama kikuu cha KDCU tumejipanga kwamba vyama vya ushirika, ili mkulima asipate shida, kwanza aweze kupata hata angalau fedha ya matumizi pale anapokuwa na shida. Na vyama vyote ambavyo vimeleta makisio, mfano vyama ambavyo viko hapa Bushangaro, makisio ambayo wameleta kwangu msimu huu, hilo agizo nimeshawapa. Hatutaki mkulima wa kahawa apate shida wakati anapokuwa na kahawa yake. Kahawa ile ikusanye kwenye chama cha ushirika, vumilia ndani ya muda mfupi, watu wa bodi ya kahawa waweze kuiweka kwenye mnada, uweze kupata bei nzuri. Bei ya shilingi 1000 au 1200 haitaweza kutatua changamoto zako. Matokeo yake unafanya ule mchezo wa Balamanyaira. Balamanyaira nafikiri mnajua watu wa Bushangaro, si ndio? Wangapi wanafahamu Balamanyaira? Utakuja kujua baadaye. Sasa wewe mwenzako anachukua kwa shilingi 1200 alafu anapeleka mnadani anapata shilingi 2200. Hana shamba, hana jembe, hajateseka shambani, ametesekea kwenye mgongo wako. Sasa niwaombe wananchi wa Bushangaro, hebu tutumie vyama vya ushirika kama njia ya kutatua matatizo yetu ya uchumi. Tupeleke kahawa yetu kwenye chama cha ushirika, kahawa ile iende mnadani, na ndani ya siku moja au siku ya pili tayari unapata fedha yako. Waliouza kwenye vyama vya ushirika, kahawa ilipanda msimu uliopita, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka shilingi 2200 na tulianza. Sasa hivi kahawa, kwa mfano wale wanaolima kahawa ile ya organic, bei imeshapanda karibia mara mbili. Kahawa hii ya kawaida bei inazidi kupanda, na watu wa bodi tumekaa nao wameniambia bei itakuwa inapanda kila wiki. Kwa hiyo tutakuja kutoa elimu namna gani mkulima utakuwa unaangalia bei ya kahawa kila wiki ili uweze kuijua bei yako inapanda kiasi gani, ili ujue ni wakati gani wa kufanya timing ya kuuza kahawa yako. Tusidanganywe na watu ambao wale balamanyaira, unaiuza kahawa kipindi ambacho bei iko ndogo, wakati wewe umeteseka mwaka mzima. Hebu tufanye uvumilivu wa wiki moja au wiki mbili, utayarishe kwenye chama cha ushirika kahawa yako upate bei nzuri. Asante sana Mheshimiwa Mkuu.
Haya, makofi jamani.